Watu wa Facebook tumekuwa na mushkili kidogo, lakini nadhani kuna jinsi Mungu anavyomneemesha mtumishi wa Mungu kwaje kukarabati angalau tuingie katika Facebook Live. Kabla hatujaanza natamani tuanze na maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye mfalme amani, mtakatifu uketie patakatifu, utawalaye vyote, ulio mkuu kuliko vyote, Yesu, ni wakati mwingine ambapo tunaingia katika ibada zetu Bwana Yesu katika njia ya mtandao. Kunao wengi wanaotamani wanaokisia Bwana Yesu kutusikiza, na mahali walipo Bwana Yesu tunawaalika Mtakatifu, na uachilie rehema zako na uwepo wako na ufunuo wako juu yao. Tunapoanza ibada hizi Bwana Yesu, tuanze pamoja nao. Kunao wako katika mitandao ya Facebook, Yesu, achilia neema isiyo ya kawaida ukiwa unapowaponya, unapofungua, unapotoa katika vifungo. Tunapoanza ibada iwe ni wewe Mtakatifu unaoongoza, sio mimi. Tawala kuanzia sasa na tukaone ushindi wako kwa jina la Yesu naomba nikiamini.
Amen.
Msikilizaji wangu, ni wakati mwingine ambao ni mzuri sana ambapo Mungu ametupa neema ya kuendelesha ibada hizi. Popote mahali mlipo, natamani kama uko na shughuli, achana na shughuli kidogo, angalau upokee kile ninachokuambia. Huenda naweza kuambia kile kinachohusiana na maisha yako, na angalau Mungu akuondolee hicho, kwa sababu umepata ufunuo wa kukifanya. So leo natamani twende kwa njia nyingine kidogo. Natamani tuangalie kuhusu vile tunavyoweza kushinda vita. Vita ni nini katika njia ya mwanadamu? Ni kila siku huwa nawaambia kwamba mwanadamu asili yake huwa ni roho, na asili ya mwanadamu inapokuwa ni roho, roho akishatoka mwanadamu ana uhai. Roho akishatoka mwanadamu anabaki mchanga. Ndio maana wakati mwanadamu anapofariki huwa anasema amekata roho. Kuna sababu anaposema kwamba amekata roho. Lakini natamani kuambia kwamba kile kinachosababisha mwanadamu apitie hali ngumu katika hiyo roho, kuna jinsi roho anapeana uhai na kuna jinsi roho anapeana uhai kwa matendo. Kuna jinsi roho anapeana uhai na kuna jinsi roho anapeana uhai kwa matendo. Kila tendo unalolifanya linatokana na nguvu za roho. Kila wazo unaloliwaza linatokana na nguvu za roho. Sasa unaweza pata kwamba kuna mtu amemilikiwa na roho na hiyo roho inamtesa na imemfanya abaki tu hivyo. Na roho origin yake inatoka katika madhabahu. Na wakati unapoona kwamba madhabahu imetunzwa, hiyo madhabahu itatoa roho hata kama hataki. Hiyo madhabahu itatoa roho. Leo natamani tuanze na wewe na tuone vile unavyokisiwa kutumika. Tunapoangalia katika kitabu cha Waefeso 6:11. Natamani tuende pamoja katika udhaifu, katika utaratibu, alafu kisha kutokea hapo upate kujua kwamba unatoka wapi na unaenda wapi. Ukitazama katika kitabu cha Waefeso, unapotazama katika kitabu cha Waefeso kuanzia mlango wake Waefeso 6 kuanzia mstari wa 10 inasema, nitasoma kwa Kizungu kisha nitasoma kwa Kiswahili. Inasema, finally be strong in the Lord and in his mighty power. Put on the full armor of God so that you can take your stand against the devil's schemes. For our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. Therefore, put on the full armor of God so that when the day of evil comes, you may be able to stand your ground. And after you have done everything to stand, stand firm then with the belt of truth buckled around your waist, with the breastplate of the righteous in the place, and with your feet fitted with the readiness that comes from the gospel of peace. Tukisoma katika hicho cha kitabu Kiswahili, inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili kwamba mweze kuzipinga hila za Ibilisi. Kwa maana kushindana kwenu si juu ya nyama na damu, bali dhidi ya falme, mamlaka, dhidi ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushindana siku ya uovu itakapokuja, nanyi mkisha kufanya yote, simameni imara. Kwa hiyo simameni imara, mkiwa mmejifunga kweli kiunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani, nayo miguu yenu ifungiwe utayari tuupatao kwa ajili ya amani. Mtumishi wa Mungu, natamani nikufahamishe mambo yale huna ufahamu nayo, kwa sababu watu wengi wamepitia vita na wamepitia mapito na wameshindwa kuelewa yataisha lini. Kila kuchao wanapitia hali isiyofaa, kila kuchao wanapitia maisha yaliyo magumu na wameshindwa kuelewa hatima yao inaenda vipi. Leo natamani kuambia kwamba there are two principalities. There are two principalities that are there for a man, either to put a man on stand or to make a man to pull him down. Kuna ufalme ama authorities mara mbili zinazomfanya mwanadamu aishi maisha ambayo yaliyo ya mateso ama yatakayomfanya mwanadamu aishi maisha yaliyo ya raha. Leo natamani kuambia kwamba vita unavyopigana leo, wewe ndiye utakaye kuwa na uamuzi wa kuvishinda. Lakini kama hautakuwa na uamuzi wa kuvishinda, vita hivyo vitakushinda. Maana ukiangalia katika haya maandiko, maandiko inasema kwamba Mungu amekupa tahadhari wewe kama mwanadamu. Amekupa tahadhari akijua kwamba there is danger ahead of you. So wakati unapoishi, unaishi katika hatari ambaye tayari Mungu amekutahadharisha na amejua kwamba kule unakoelekea kuna hatari. Sasa anakutayarisha kisaikolojia, anakutayarisha kinguvu, anakutayarisha kimavazi. Mungu hazungumzii nguvu ya mwili. Mungu hazungumzii uweza wa mwili. Mungu anazungumzia uweza wa kiroho. Jinsi unavyokaa ukivaa mavazi ya kimwili, Mungu anasema kwamba kuna utu anaudhamini. Kuna utu anaudhamini yeye Mungu, ambaye huo utu hauonekani kwa macho ya kawaida. Yeyote anaokusudia kuona huo utu hawezi kuuona na macho ya kawaida. Lakini kwa unapogeuza mwenendo wako, unapogeuza tabia zako, unapogeuza dhamira zako, utafikia uwezo wa kuona huo utu. Utu wa ndani pia huvishwa mavazi yake. Huo utu wa ndani pia hulishwa chakula chake. Huo utu wa ndani pia hupewa ulinzi wake. Unaposoma anasema kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari Katika Bwana na katika uweza na nguvu zake. Kumbe kuna jinsi Mungu anavyoweza kukufanya uishi maisha yaliyo yake yanayodhaminiwa na yeye mwenyewe na ikakufanya ukaishi maisha yanayofaa. Chochote unachokifanya, kuna vile Mungu anakusudia uaccomplish. Anaweka mwanadamu katika njia ya utayari ili accomplishment of the duty iwe perfect. Mungu hajakusudia uishi katika kuanguka. Ndio maana analeta tahadhari. So vita vinavyokushinda hivyo si vita ambavyo Mungu alikusudia. Mungu anatamani we ugeuke, anatamani we ubadilike, anatamani uwe chombo chake, anatamani uwe ambasada wake, anatamani uwe kiongozi wake, anatamani awe unapotembea uwe mfano wake. Yaani anapokutazama, you are the mirror of heaven, you are the mirror of God. Anapokuangalia anajiona. Tabia zako zimekaa ndani mwako, tabia zake zimekuvaa, matendo yako yamekuvaa. So natamani leo ugeuze njia zako, angalau ushinde, maana muda unaoishi katika ulimwengu haujaujua. Uko katika siri ya Bwana. Kuishi kwako kuko katika siri ya Bwana. Kukula kwako kuko katika siri ya Bwana. Kutembea kwako kuko katika siri ya Bwana. Kufanya maamuzi yako kuko katika siri ya Bwana. So you must be connected completely to God so that you can receive from God.
Amen.
Lazima ukae ukiwa connected na Mungu. Ndio maana Mungu anakuambia kwamba the things that you've not done na zimepave way kwa the opponent who is the enemy of the God's plan, na akakuja akakaa ndani mwako na akaleta vizuizi katika barabara ya mafanikio yako. God's plan is that you have to be successful. God's plan ni kwamba wewe usiwe mtu wa kawaida. Ndio maana akanatumia mbinu ya kukutahadharisha na kuambia kwamba vaeni silaha kamili. After kukaa katika imara, ndani kuwa hodari katika Bwana, you are fully combat in God. When you turn left, there is a wall of God. When you turn right, there is a wall of God. When you look in front of you, there is a wall of God. When you look behind, there is a shield. Umewekea ukingo ili kwamba the forces and principalities all. Unaona hapa kuna vitu amevitaja mara karibu tatu, vile vinakuvizia, na wengi tumeshindwa na hizo vitu, na wengi tumetatizika, na wengi tumeishi maisha ambapo hata ukiangalia unitamani hiyo maisha hata ungekuwa nayo, maana yale yanayokupata ni mabaya, yamekutesa. Mtu anauliza ni gani hizo? Hebu angalia, anasema vaeni silaha zote za Mungu ili kwamba muweze kuzipinga hila za Ibilisi. You can't obstruct, hauwezi zuia kama hujajiandaa. Lazima uwe umejiandaa to counterattack the opposed forces. Lazima uwe na uweza wa kuzuia vile anavyosema kuzipinga, to obstruct. You must have power. And what is the origin of power ya kuweza kuobstruct? Anasema our battle is not of flesh. Vita vyetu si vya damu, si vya nyama, bali ni vita dhidi ya principalities. Wengine tumetumiwa maroho Imetushinda. Roho aliingia ndani mwako na akabadilisha maisha yako. Roho aliingia ndani mwako na akabadilisha destiny yako. Si kwa sababu wewe ulikubali, ni kwa sababu matayarisho yako ya kiroho yalikuwa weak. Sasa wewe unafanya kile usichotaka, unaishi maisha usiyotaka kwa sababu ulikuwa mtepetevu katika njia fulani. Hizi principalities, they are very more knowledge. Kuna umaarifa mwingi sana umeingia katika ulimwengu na teknolojia mingi sana imeingia katika ulimwengu to counterattack the work of God. Kuna teknolojia zimekuja kwa kinywa tu. Mtu anatamka kwa sababu anajua there is backup power, backup altar. Sasa inampa uwezo wa kufanya chochote na kuobstruct barabara ya mafanikio ya mtu. Kuna njia nyingi sana mtu anaweza kutumia teknolojia ya miti na akatumia hiyo miti akaigeuza kutoka katika miti ikawa roho. Wewe umepewa mamlaka na uwezo kutoka kwa Mungu, lakini you cannot command the spirit. Lakini mtu hajui hata kusoma Biblia, lakini ako na teknolojia ya counterattack good things. Vile vitu vizuri unavyovitengeneza kabla havijakuletea faida vimeonekana kwa yule adui, kwa sababu ye ako na forces behind, forces zinazozuia, zinazokuzuia wewe kuinuka. Anatumia hizo forces to counterattack your life. Leo natamani nikufundishe mpendwa, Mungu hakusudia ushindwe. Sasa Mungu anakutahadharisha na possible things that are there, of which some of us are encountering.
Amen.
Na tayari kuna watu wamenaswa na huu mtego, wamekaa katika huu mtego, wanaishi katika vifungo hivyo, wanaamrishwa na ile roho na wanaitii. Kwa mfano, mwili wako ni hekalu la Bwana, na wakati mwili wako ni hekalu la Bwana, kumaanisha kiti cha enzi kiko ndani mwako, lakini unapata kwamba the forces ina displace the power and the activities of God because ya utepetevu wako of not loving most to those who is in you. Na inasababisha, kwa sababu hiyo inasababisha unapata kwamba wewe unaanza kuishi maisha isiyo yako. The opponent spirit imechukua the temple of God na imekaa ndani mwake na imefanya maamuzi ndani mwake na umekuwa mtumwa wake. Na utapata mtu anakuambia kwamba yataisha tu, with the time it will be gone. Never. You have to struggle. Angalia vile Gideoni alivyo struggle. Hakujua it is spiritual thing. Yalijua ni kawaida Wamidiani wako na nguvu. Hakujua the spiritual thing. Alijua Wamidiani wako na nguvu, na anapozaliwa anapata Wamidiani wako na nguvu. Sasa wakati anapogundua kwamba it is a spirit na anaweza pokea roho na hiyo roho ikampa uwezo wa kupambana kilicho kinamtumia. Hata wewe, kile kinachokutesa ni roho, ni upate tu roho ya kuchochea roho aliye ndani mwako na atawanya chochote kilichokaa ndani mwako. Kwa mfano, hapo kanisani tuko na kijana anaitwa Matiba, ametoka jua kali, watu wa jua kali wamjua. Huyo kijana alikuwa ukimuona amejaza matambara kwa kiuno na kwa mwili mpaka amefika karibu kwa kifua, na atembei na nguo na akuli chakula kama watu wengine, na amekaa hivyo miaka yote, almost 10 years, akiwa hivyo. Huyu mtu kumbe hakuwa yeye.
Wanafikiria familia yake imepambana mara ngapi kumsaidia. Mpaka siku moja mamake akasema kwamba akaenda akapata mchungaji mwingine akamwambia hii kitu kusaidia. Na akamwambia nenda ukalete sijui 60,000. Na mama hana chochote. Na mama asema sasa wacha ningoje vile Mungu atakavyokuja. Na mama wakati alipo hata wakati Matiba akiombewa mama ajui. Maana tulienda kuweka pale mkutano tukaona huyo kijana. Tukasema God has brought us here because of this soul. Na baadaye kutokea hapo wakawa wanamuona kama ako wazi. I will teach you the process of deliverance. Process of deliverance ni kwamba yule roho anayekaa ndani mwako hawezi kukubali kutoka rahisi. Lazima yule roho anayetoka nje akuje na silaha za kumdisplace huyu roho, ndio sasa huyu roho apate nafasi. So in the time of the process of interchanging, huyu mtu lazima achoke. Huyu mtu lazima akae katika kuchanganyikiwa, maana there are two forces fighting in him. Sasa wacha tuachane hiyo. Ili jambo tunalisoma hapa, Mungu kupitia kwa kulingana maandiko, Mungu anakutahadharisha, anakutayarisha how to go for your destiny. How to go for your destiny. Anakutahadharisha sio kwamba vita hivi ni dhidi ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa roho wa giza. Kumaanisha every spirit has the origin, and every origin it is the altar. There's nowhere the spirit will erupt from somewhere. Lazima itoke kwa madhabahu. Either itoke kwa madhabahu ya mchawi ama itoke kwa madhabahu ya mtu aliye na uhakika. Unawezaje kupata roho wa uhakika na akakaa ndani mwako? Unawezaje kupata roho wa uhakika na akakaa ndani mwako na akakuzalia matunda? Ukisoma katika hiki kitabu cha Efeso kinakufunulia uwezo ambao unaweza kuapply inside you, na huo uwezo ukakuwezesha kupokea roho wa Mungu. Maana huo uwezo ndio unafungulia mlango wa roho wa Mungu. Na unapofanya yale matendo utaona kwamba mambo yako yanakuwa mazuri tu. Anywhere, everywhere, whatever you do, itakuwa hivyo. Kwa mfano tukiangalia hapa, kwa maana kushindana kwetu si juu ya nyama na damu, bali dhidi ya falme. Falme are the spiritual kingdoms, na mamlaka dhidi ya wakuu, powers wa giza, na majeshi ya mapepo, na majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Imagine the earth has employed the bunch of spirits. So the safer way that you have ni kumaanisha kuhakikisha kwamba yule roho hajatoka. Ni wapi ulianzia huduma na lipi ulilokuwa na kusudia kulitenda? Wengi wao wamenyamazishwa because the principalities zinaweza tumia anything to obstruct you. Zinaweza tumia lolote kukufanya wewe ubaki hivyo. Lakini kama utajielewa, utafanya yafuatayo. Kama utaelewa utafanya hivyo. Kwa hivyo vaeni silaha zote za Mungu ili mweze kushindana siku za uovu utakapokuja, nanyi mkisha kufanya yote simameni imara. The firmness in God. No, nothing that shall sway you out of God. Hata wakuje na dhamira gani, hiyo Dhamira uliyoiweka kwa Mungu haiwezi toka. And the memory can never be erased. Sasa kupitia kwa hapo ndio utaona kwamba God will try to employ trust in you. Kwa sababu kile kinachosemwa ni mtihani every time, every day. Tunaanguka mtihani kila siku. Si leo Mungu akufanye kidogo paper yako, Mungu akinapokisahihisha ikuwe smart. Mungu akutetee, angalau paper unayoifanya hiyo ikuwe smart. Kwa sababu inapokuwa smart, utakuwa umeshinda huo mtihani.
Amen.
Sasa yule Mungu atakaa ndani mwako. Lazima uadmit kwamba kuna tabia zingine si za Mungu. Kuna matendo mengine si ya Mungu. Na imetufanya kuwa watumwa kwa maisha yetu. Na sasa hata wale watoto wamezaliwa jana wanakuwa na bure, na wewe ulizaliwa mapema. Sasa Mungu anatufundisha lazima tuwe imara. You must have principles, your own principles. What to do and what not to do. Tukisoma hapa inasema kwamba, kwa hiyo vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushindana siku ya uovu itakapokuja, nanyi mkisha kufanya yote, simameni imara. Kwa hiyo simameni imara, mkiwa mmejifunga kweli kiunoni na kuvaa dirii ya haki. So Mungu hahitaji silaha za upanga, silaha za kisu, silaha za nini. You must be conversant with any kind of spirit inakuja. Maana kuna spirit zingine zimetumwa purposely to save you. Na kuna spirit zingine zimetumwa purposely to kill you. Kuna spirit zimekuja purposely to return your original life. Lakini kuna zingine purposely zimetumwa ili zikudistract mpaka ubaki bure. So lazima uwe na uhakika ndani mwako ili Roho wa Mungu akuje atulie ndani mwako. Sasa hapa anasema kwamba itabidi, kwa hiyo vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushindana kwa siku zote ya uovu itakapokuja. Nanyi mkisha kufanya yote, simameni imara. Kwa hiyo simameni imara na dirii ya haki. The weapon and ammunitions zile Mungu anatupea, hatupei fimbo za vita. Anatupea akisema haki. Hata kama kulikuwa na kitu kidogo kilikuwa kimebaki, hicho kitu kiwekwe wazi. Na kishawekwa wazi, hata kama atachelewa, huyo Mungu atakuja tu. Hata kama atachelewa, atakuja tu. Anasema tena, na muwe na kweli, truthfulness. Truthfulness. Mkishakuwa na ukweli ndani mwenu, shetani hawezi kupenya akaingia kwako. Kwa sababu ukweli umesimamia sehemu fulani ya ufalme wa mbingu. Hii inashika wachungaji na inashika washirika. Maana unakuja unapata kwamba kuna baadhi ya wachungaji wameweka uongo kwa madhabahu na wamejaza uongo madhabahu. Na kuna baadhi ya washirika wameishi kwa kudanganya Mungu. Wamedanganya Mungu kwa maombi. Wamedanganya Mungu kwa kutoshika neno. Wamedanganya Mungu kwa Shiriki utukufu wa madhabahu na mali zao. Sasa inasababisha the kingdom of principalities inaingia ndani mwako na inapiga hema na inatulia, maana imepata nyumbani. Nani ameikaribisha? Ni wewe uliokosa kuvaa silaha. Ni wewe uliokosa kuvaa dirii ya ukweli. Ni wewe uliokosa kuvaa haki katika nyayo za miguu yako. Umesababisha utawala wa giza umedisplace utawala wa mbingu. Na kumbuka, kurudi tena katika utawala wa mbingu inakuwa ngumu sana. We imagine, sidhani kama kuna mtu amezaliwa kwa njia yake tofauti na akakuja na sura yake tofauti. Maana zote tumezaliwa na mama. Tumezaliwa tukiwa tumefikisha umri wa miezi 9 kila moja, na tukalelewa. Na lengo la mama ama mzazi ni kuhakikisha kwamba wewe unaishi maisha yako yale. So hakuna mtu bora katika ulimwengu huu. Hakuna mtu bora. Zote we lie in the same category. Awe ni mlevi, awe ni mchawi, awe ni mganga, we lie in the same category. It's only the efforts zile zitatuma kueleza kweli ya Bwana ndani ya wale watu mnaoona kwamba ni wadhaifu, na hiyo kweli ya Bwana inapowaingia, you will reap the fruit. Na ukishapokea yale matunda, utaona kwamba jina lako litabadilika. So kumaanisha kwamba hakuna tajiri katika ulimwengu na hakuna maskini. Hakuna tajiri katika ulimwengu na hakuna maskini. Inawezekana kama wewe utachukua hatua yako na useme kwamba unatamani kufanya vile Mungu anavyotaka. Hapa Mungu anapeana mwongozo. You are going out there. Your life, it is full of fight, full of war. Lakini sasa kuna wengi wanachukua nafasi, wanaogopa, wanampa shetani nafasi. Na wakati wanapompa shetani nafasi, shetani hujiinua, maana amepata mahali pa makao. Kumbuka, shetani alituma kama roho, na wakati alipotuma kama roho, hana mwili. That is why wakati Yesu Kristo anapokutana na yule kijana aliyekuwa amepagawa, those spirits zinataka mwili wa kuzifikisha mahali zinataka. Sasa hizo roho zinamwambia Yesu Kristo, hatuwezi kutoka pasipo wewe kutudirect mahali pana uwezo wa damu. Because the flesh, the spirit gets life from the blood. So wakati damu inapoonekana, uhai wa roho unapatikana. Sasa unakuja unapata kwamba baada ya kukubaliana na Yesu Kristo, hiyo maroho ilitafuta si mwili wa nguruwe, the blood of the pigs, because uhai wa mnyama uko katika damu, uhai wa mwanadamu uko katika damu. Roho hutumia damu yako. Wakati unapoona kwamba mwanadamu anakufa, wanasema roho amesimama kufanya kazi. Na ili roho afanye asimame kufanya kazi, huwa wanaangalia mdundo wa moyo.
Huwa wanaangalia mdundo wa moyo. Kwa nini wanaangalia mdundo wa moyo? Blood circulation. Blood circulation ndiyo inapeana uhai kwa roho. Sasa zile roho ambazo zimetajwa hapa, maana Yesu Kristo anapokutana na kijana anamuuliza, "Wewe ni nani?" "Sisi ni jeshi." The spirits zinatumia damu ya yule kijana kufanya makao na kukamilisha mishoni zao, kwa sababu kazi ya hizo maroho ni kufanya huyu kijana apagawe. Na kwa nini apagawe? Ukisoma katika kitabu cha Samueli 1, Samueli wa kwanza 16, inakuelezea vile there is transfer of spirit. Transfer of spirit inatransferiwa in the form of power of the blood. Mungu anamwambia Samueli, "Toka na ng'ombe, unapochinja, immediately the spirit of leadership, it will obey because the power of the spirit lies in the flesh, in the spirit, in the blood." Na Samueli anatumia the power of the blood to transfer the spirit of leadership, na inatoka kutoka kwa Sauli na inaingia kwa nani? Kwa Daudi. The same way Yesu Kristo anapokutana huyu kijana, anatumia damu, the power of the blood of the pigs, kubeba roho za zile maroho na zitoke na ndio zipate kumwachilia huyu. That is why unapata kwamba mganga akitamani kubadilisha spirit yako, huwa anatumia the blood. So the blood, where is the blood coming from? Where it is, wapi inakuwa applied? There must be an altar. Lazima kuwe na madhabahu. Jesus Christ mwenyewe alikuwa ni altar. Maana alikuwa na roho wa Mungu, alikuwa ni altar. Na zile roho zilikuwa zimetoka kwa altar ya makaburi, na venye zilitoka katika altar ya makaburi zinasababisha huyu mtu hawezi toka makaburini. Roho yake ilikuwa makaburini. Roho yake iliishi makaburini. Hawezi toka milimani. Roho yake ilikuwa milimani because those were the territorial altars zile zinapeana roho ya kucontrol akili ya kijana. Sasa wewe wakati unaposhindwa vita, unatumiwa roho ambayo inaweza kuja na ingie ndani mwako na ianze kukutawala na ianze kukutesa na ianze kukupeleka maisha iliyo inayotaka, kama vile yule kijana aliyekuwa makaburini, aliyekaa makaburini, anakaa na vitisho vya spirits, the power of spirits. So the power of spirits inaweza kufanya wewe ukateseka kwa sababu umeshindwa vita. Na hiyo ndiyo inafanya watu wengi wanateseka. Ndiyo inafanya watu wengi wanahangaika. Mtumishi wa Mungu, naamini topic hii ni nzuri sana, hata mimi inaniingia, sijui kama wewe inakuingia, lakini natamani nikumbushe tena, aliye ndani ya studio ni Pastor Martin Manyasi wa NEW LIFE PRAYER CENTER Church hapa Nanyuki. Tuko hapa Vivo.
Na kanisa letu liko pale Vivo opposite gate 1. Na kabla sijaendelea, natamani nimpishe mtangazaji, labda kama akona anaweza peana ujumbe, namba ya simu kwa ajili ya maswali mawili matatu, na kisha nikuhudumie kwa hicho kipindi. Na kama utakuwa na uwezo wa kuelewa, piga simu.
Asante sana. Ndani ya studio tuko naye Pastor Martin. Na neno hilo limekuwa mzuri. Naona mtu anaitwa, ungekuwa na swali ama jambo lolote lile ungetaka tuongee ama kuongea naye Pastor, nambari yangu ni ile ile, sijabadilisha, ni 0700575559, 0700575559. Kuna mtu naona hapa akiniambia praise God, ni Halima wa New Life Vivo, niko tuned in na pastor umesalimiwa na mtu anaitwa Halima. Mwingine ananiambia Ngoge wa Thingitho, niko tuned in nikiwa Thingitho, salimia pastor, I am blessed with the word.
Asante.
Au upande mwingine naye naona hawa watu kadhaa, watu kadhaa, watu kadhaa, lakini kuna zile messages ambazo nataka kuwa nikizisoma. Kuna zile message ambazo nataka kuzisoma. Naona Mwendee akisema hata mimi nashukuru Mungu kwa mafundisho yako Pastor.
Amen.
Na naendelea kusema Pastor, Mungu anatenda makubwa kutoka wakati New Life ilikuja hapa Vivo kasa ina to, eh?
Kanisa.
Oh, kanisa inatuambia mambo mengi na anasema kuwa mengi yanatendeka. Kuna mwingine ambaye anaitwa Vincent Njoroge anasema be blessed pastor kutoka New Life kuja pale kutoka New Life kuja pale Vivo kumekuwa na mabadiliko zaidi.
Yes.
Na kuna mwingine anasema barikiwa mtumishi na ukumbushe presenter.
Amen.
Hiyo ni yangu nimeona. Asante sana Francis Nzioka, hiyo nimeiona.
Yes.
Aha, mwingine anaita Cecilia. Akupitia kwa hii kanisa, sista yangu alipona wazimu akiwa Uchaku na mimi Oh, ameandika Uchaku.
Akiwa ushago nyumbani. Yes.
Na mimi nilikuwa na madeni ama madeni.
Madeni. Yes.
Ameandika madeni nikazikaisha. Asante Pastor.
Amen.
Hiyo ni ushuhuda ambayo twaiona pale.
Barikiwa sana.
Be blessed Pastor, niko kwa hiyo hali. Asante Mungu amekutumia kuniweka nguvu.
Amen.
Mwingine hapa anaitwa Timothy Kabiti anasema neema Pastor.
Amen.
George Kehuba naye pia anasema neema ya Mungu anasema thanks. Na huku Pastor kuna ushuhuda. Maajabu yanatendeka na makuu yatendeka.
Amen. Kama kuna mtu ako na simu, anaweza piga simu moja mbili, inaweza kusaidia.
Kama uko na swali ama jambo lolote lile, naona muda wetu umeyoyoma, naona tuko behind the time.
Yes.
Lakini kama before tupate simu yoyote ile, Pastor, unaweza kuwa ukiendelea.
Yeah. Naamini tuko nyuma, tumepitwa na wakati kwa kiwango kikubwa, na ukiwa na swali unaweza uliza tu, nitaweza pata nafasi ya kukujibu. Naweza pata nafasi ya kujibu. Tumeingia studio kuchelewa na tumekuwa na mushkili kidogo katika mitambo yetu ya Facebook na vingine, lakini natamani kuambia kwamba uko na nafasi nzuri. Mungu ana uwezo wa kukubadilisha kama utafata maagizo yake na utembee katika maagizo yake. Mungu ana uwezo wa kukubadilisha na Mungu anaweza kukutia nguvu na Mungu anaweza kufanya tena ukawa tena bora tena zaidi. Msikilizaji wangu, naona muda tulio nao si mrefu sana, tayari umetuacha, na natamani kama kuna mtu ako na tatizo, unaweza tuma SMS kwa hicho kipindi. Uko na tatizo unatamani uombewe, tunaweza kupenda dakika 2 ama 1 ya kutuma ujumbe. Aidha utume ujumbe katika simu ya presenter ama utume katika simu yangu. Simu yangu ni 0728005890, 28005890, 0728005890, 0728005890. Na kuna namba ya mtumii ya presenter, ana uwezo wa kukuelezea tena na utume mahitaji kwa dakika moja tuyaombee.
Ambayo ni 0700575559, 0700575559.
Tukiwa tunaendelea na bado nakwambia kwamba uko na nafasi wakati unapokutana madhabahu. Nimekuwa nakwambia kwamba kuna maroho zinatoka kwa madhabahu. Kuna maroho zilikuwa kama za huyu kijana, zilikuwa zinamtoa kwa nyumba, maana alikuwa ameshatolewa kwa nyumba ya kwao. Hawezi tulia kwa nyumba ya kwao, maana the original place yake kuishi, alikostahili kuishi, alistahili kuishi kwa nyumba, lakini kwa sababu there was a transfer of spirit, ikamtuma makaburini na ikamtuma milimani. Sasa huyu mtu hawezi kaa nyumbani. Kuna watu walikuwa transferred spiritually. Sasa wanaishi maisha yasiyo yao. Waliacha original life yao, sasa wanaishi maisha yasiyo yao. Sasa wanakaa kama huyu kijana, hata watu wakiwatakia mema. Wewe kama umebadilishiwa maisha, hata upewe pesa ya utajiri na wewe ulibadilishiwa maisha ukapewa umaskini, hata upewe pesa ngapi ya utajiri, haiwezi kukusaidia, haiwezi kusaidia. Hata wewe kama ulikuwa umebadilishiwa afya, hata upewe madawa ya aina gani, madawa ya nguvu gani, haiwezi kubadilisha uhai wako. Bado wewe utakaa katika utumwa, wewe utakaa katika utumwa, unakaa katika utumwa wa magonjwa. Natamani nikwambie mtumishi wa Mungu, jaribu ufuatilie maneno na upate kwamba kama unaweza badilishiwa maisha yako, angalau maisha yako yakurudie mahali inapofaa. Sijui kama kuna simu.
Utaniruhusu nishike tu hii simu moja. Naona muda wetu msikilizaji wangu umeyoyoma sana na imekatika, sijui ameenda wapi, sijui kwenye ameenda. Pasta, ni sawa.
Okay. Ni sawa. Natamani nikamilishe ibada. Kama kuna watu wako na SMS ya mahitaji, kama zipo tafadhali, ili napoomba tuende pamoja katika yale mahitaji. Kama kuna mtu ana SMS ametumana labda,
Hakuna bado.
Ama hakuna, natamani tuombee walio na mahitaji. Guza hiyo redio yako. Ndani ya studio ni Pastor Martin Manyasi wa NEW LIFE PRAYER CENTER Church Nyeri Nanyuki branch, iko up pale Vivo karibu pale Vivo opposite gate 1, opposite gate 1, opposite gate 1, 100 meters utapata kanisa letu liko mahali pale kuanzia Tuesday mpaka Sunday. Ibada zinaendelea. Kama sasa hivi tuko na prophetic healing and deliverance. Nakwambia unapofika pale kuna instant healing, kuna instant healing, kuna instant healing na deliverance ziko zinaendelea. Ninakukumbusha kwamba tuko na mtu anaitwa Matiba. Ametoka jua kali, jua kali na mtambua na haya anajulikana tu jua kali. Natamani
Kuna SMS hapa, mtu ameandika, "Pastor, niombee nipate watoto."
Kwa ajili ya familia ya Matiba. So unaweza kuja mahali pale na Mungu akakutendea. Nambari yangu ya simu ni 0728005890. Nambari yangu ya simu 0728005890. Kama umepotea utakuja tu na Mungu atakutendea mema. Naomba tuombe na mtu, shika redio yako na shika simu yako na kisha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa ajili ya watumishi wako waliokuwa katika ibada pamoja nami. Tizama wengine wamekuwa na mahitaji. Tizama huyo dada aliyekosa watoto. Ni nani anayepeana neema ya uzazi? Ni wewe tu. Ingilia kati Bwana Yesu, anza kuondoa roho ya utasa, roho ya spiritual husbands, kila madhabahu na kila ufalme na kila miinuko, mamlaka yote iliyofunga watu wako kifedha, kikazi, kihuduma, kila maagano, kila roho Mungu out, kila madhabahu na kila ufalme wa Mungu out, kila roho ya mauti iliyotesa watu, watu kufa premature death ndani ya Nanyuki, kila ishara yote ya premature death under 18, watoto kuharibika, kuingia katika mihadarati, Watoto kuharibika, kuingia katika ukahaba, roho ya uzinzi na usharati, out! Kila madhabahu yote ya wazimu katika anga Nanyuki, loose, come out. Bwana Yesu, nang'oa kila mamlaka na ufalme wote wa Freemason, Illuminati na madhabahu yao yaliyokamata mji huu. Out! Kila takataka zote, loose, come out. Bwana Yesu, natangaza ukombozi kwa watu hawa, nikitangaza uponyaji, nikitangaza utajiri kwao, nikitangaza Bwana Yesu afya njema, nikitangaza uregesho wa kizazi, nikitangaza uregesho wa mali. Tenda Bwana Yesu kwa ukuu wako, maana unaweza. Mtumishi wa Mungu, ulikuwa umeambatana nami na hujaokoka na unatamani kuokoka, inua tu mikono yako mahali ulipo, na kisha tuombe na Mungu akutende mema. Kuanzia sasa, inua tu mikono yako, narudia maneno nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako kwa masaa, nisamehe dhambi na makosa yote niliyotenda kwa kujua, kwa kutojua. Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, Yesu nisamehe. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti, futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, uliandike kwa kitabu cha uzima, uzima milele. Bwana Yesu, tizama ni watumishi wako wamekuja mbele zako kwa ajili ya wokovu na kukombolewa. Yesu, anzisha maisha mapya ndani mwao, jinsi walivyoinua mikono yao, ishara tosha wamesurrender. Pokea neema ya wokovu ndani mwenu, hakuna roho itakayowatawala tena. Pokea neema ya wokovu ndani mwenu. Bwana Yesu afanyike vyombo vyako na silaha zako kwa ajili ya kusimamisha imara neno lako kwa jina la Yesu. Naomba nikiamini.
Amen.
Watumishi wa Mungu, kuna vile Mungu anatutumia katika pale madhabahuni. Watu waliokuwa kanisani siku ya Jumapili, nadhani ilikuwa ni ibada ya pili, mnakumbuka nikisema kwamba Mungu aondoe kidogo mvua hii aipeleke jua kali. Na leo nimepigiwa simu kutoka jua kali. Hiyo Sunday mvua ilianza kunyesha Sunday, mpaka leo mvua inanyesha. Neema kama hiyo inaweza kupata. Karibu kanisani siku ya Jumapili, karibu kanisani siku ya kesho, karibu kanisani siku ya Alhamisi, karibu kanisani siku ya Ijumaa, karibu kanisani siku ya Jumamosi. Siku zote ni maabudu, maabudu, maabudu. And God bless you for the good time that we've enjoyed together with me. God bless you. Facebook, God bless you. Radio station, God bless you. Mungu wa mbinguni awabariki sana.